Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za saizi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendeshea kipindi hiki ninaitwa Vicky Msina na kusitwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania tumetembelewa na meneja wa usimamizi wa taasisi za fedha Bwana Nassor Omar. Karibu sana Nassor. Watazamaji wetu wangependa kufahamu Benki Kuu ya Tanzania inasimamia taasisi zipi za fedha nchini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Benki Kuu ya Tanzania kuna taasisi mbili za fedha, aina mbili za fedha inazosimamia. Kuna zile taasisi ambazo kuwa zinajikita moja kwa moja kwenye shughuli za kibenki ambazo kuwa inakuwa ni kupokea amana na baadaye kuzitransform hizo amana zenyewe kwa ajili ya kutoa mikopo. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini kuna sehemu ya pili ambazo kuwa kuna taasisi za fedha ambazo kuwa zinakuwa zinatoa mchango wa kufinance shughuli maalum za maendeleo. Kwa hivyo hizi ziko nazo zimegawika sehemu tofauti. Kuna zile tunazoziita benki za maendeleo, kuna tunazoziita makampuni ya kutoa mikopo ya nyumba, housing companies au mortgage companies, lakini kuna makampuni ya karadha ambayo kwa Kiingereza tunaita leasing companies. Lakini tunasimamia bureau de change, maduka ya kuuza na kununua fedha ya kigeni, pamoja na taasisi za kukopesha tunaziita microfinance company.
Kwa hiyo kuna kuwa na tofauti gani pale mtu anaposema taasisi za fedha na anaposema benki?
Bank tunasema ni taasisi ambayo kwa inajihusisha kuchukua amana za wateja na kulipwa pale zinapohitajika, au amana ambazo kwa zinachukuliwa zinawekwa kwa muda maalum tunaziita fixed deposits, au zinalipwa kipindi kile mteja atakapokuwa notice, anapotoa taarifa ya kutaka kulipwa hela zake. Lakini benki baada ya kuzichukua hizi hela inakwenda kuzikopesha kwa jamii kwa ajili ya kuleta shughuli za maendeleo, au inakwenda kuziwekeza kwenye financial asset nyingine, tunaweza tukasema ni rasilimali fedha nyingine. Hiyo ndio bank. Taasisi ya fedha ina wigo mpana. Taasisi ya fedha kwa ujumla wake zinachanganya benki zenyewe na taasisi nyingine ambazo kuwa zinachukua pesa kwa wateja na kuzitumia hizo pesa kwenda kuziwekeza kwenye rasilimali fedha, financial assets. Inaweza zikaziwekeza kwenye hisa, ikaziwekeza kwenye bonds ambazo kuwa tunasema ni hati fungani, ikaziwekeza kwenye financial assets nyingine tofauti. Hiyo kwa ujumla ndio taasisi ya fedha. Lakini kwa upande wa Benki Kuu, sheria ya Benki Kuu imetafsiri taasisi ya fedha kama ni zile taasisi zote zinazojishughulisha na mambo ya kibenki na biashara za kibenki, lakini upana wake wa kufanya kazi umewekewa kizuizi aidha kutokana na sehemu ya kufanyia kazi, geographical location, au pengine ukubwa wa taasisi yenyewe, au pengine sehemu ambazo kuwa inatakiwa itoe huduma, au kutokana na zile activities ambazo kuwa zimeruhusiwa, na inaweza ikawa imetafsiriwa kwenye sheria au na Benki Kuu yenyewe kutokana na miongozo mingine.
Umesema katika taasisi ambazo mnasimamia hizi taasisi za fedha kuna kitu kinaitwa kampuni za karadha. Tunaposema kampuni za karadha tunamaanisha nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kampuni za karadha ni kampuni ambazo kuwa zinajishughulisha Kutoa mikopo ya vitendea kazi, ya zana za kazi. Na kampuni hizi tunachukulia ile kama kampuni ya karadha kama ni mkopeshaji, halafu kuna upande wa pili kunakuwa na mkopeshwaji. Kwa Kiingereza wanasema lessor na lessee. Kwa hivyo mkopeshaji kazi yake ni kwenda kununua kile kitendea kazi, ile mali yenyewe, halafu na kumkabidhi mkopeshwaji, na mkopeshwaji atatakiwa kulipa hiyo mali taratibu kwa muda ambao kuwa ile mashine yenyewe au kitendea kazi chenyewe kitakuwa ndio muda wake wa uhai, na baada ya kumalizika muda ule itakuwa malipo yamemalizika na yule aliyekopeshwa ile mali itakuwa ni ya kwake. Mfano, kuna kampuni za karadha zinazokopesha matrekta, kuna kampuni za karadha zinazokopesha magari. Kwa hivyo kampuni ya karadha inakwenda kununua trekta, inakuja inampatia mkopeshwaji. Kama makisio ya maisha ya trekta ile ni miaka 5, kwa hivyo ataingia mkataba wa miaka 5 na mkopeshaji atatakiwa kulipa taratibu katika kipindi miaka 5 pamoja na riba yake. Na ikimalizika miaka 5, kuna option ya mkopeshwaji kuweza kuchukua ile mashine na ikawa ni ya kwake yeye. Kwa hivyo trekta linakuwa la mkopeshwaji.
Na ni kwa nini Benki Kuu inasimamia hizi kampuni za karadha?
Tunasimamia kampuni za karadha kwa sababu kama nilivyosema, ni kuwa unachukua hela kutoka upande mmoja unazipeleka kwenye sehemu yenye shida ya kuzitumia kwa ajili ya maendeleo ya uchumi. Kwa mfano, nimetoa mfano wa trekta. Trekta, mkopeshaji anakopesha trekta, anayekopeshwa anakwenda kulitumia kwenye shughuli za kilimo ambazo kuwa zinakuwa na manufaa ya uchumi. Labda tunaweza tukawachukulia mtambo wa madini. Mkopeshaji anakopesha mtambo wa madini, mkopeshwaji anatumia ule mtambo kwa ajili ya madini. Kwa hivyo hapo tunaona kuna manufaa ya kiuchumi. Kwa hivyo tunasimamia moja ni hilo, lakini la pili ni kuhakikisha ni sehemu, kampuni ya karadha ni sehemu ya taasisi za fedha. Kwa hivyo ni kuhakikisha kama kwenye taasisi za fedha kunakuwa na ushindani ambao kuwa unafanyika kihalali. Lakini la tatu ni kuhakikisha kuwa tunawalinda wateja kwa ajili tunasema consumer protection, walaji, kuwa huyu anayekopeshwa asije akaathirika zaidi na mkopeshwaji. Wakopeshaji wasije wakaitumia vibaya hii hela zao walizonazo kwa ajili ya kuwaumiza hao wakopeshwaji. La nne ni kuwa ni malengo ya kiuchumi zaidi na kuhakikisha kama vitu katika mfumo wa fedha unakwenda sasa unavyotakiwa, pesa hazitumiwi, yani watu wachafu hawaingizi pesa chafu kwenye mfumo wa fedha kwa ajili ya kutakatisha hela zao. Kwa mfano, mtu anaweza akawa labda ana mahela yake lakini akapitishia kwenye kampuni ya karadha kwa ajili ya kuyasafisha. Inaonekana zinakwenda kutoa mikopo kwenye zana za kilimo, lakini ukweli ni hela chafu zimepatikana kwa wizi, zimepatikana labda kwa utekaji, labda pirates, zimepatikana labda kwa corruption, rushwa, zikaingizwa pale kwa ajili ya kwenda kusafisha. Kwa hivyo tunazuia vile vile matumizi mabaya ya mfumo wa fedha. Kwa hivyo hayo mambo manne ndio yanayotufanya tuwe tunakagua na kuyaangalia makampuni ya karadha.
Tumeona kwamba nchi yetu ni kubwa, watu wengi sana wanafanya shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato na wangependa kupata fursa hii ya kutumia hii mikopo ya karadha, lakini inaonekana kama wengi hawaifahamu, na wale wachache wanaofahamu, je, labda kuna taratibu gani? Mimi na labda na shamba nataka nipate mkopo, nitafanya taratibu gani niweze kupata huo mkopo wa karadha?
Kama nilivyosema, makampuni ya karadha yanasimamiwa na Benki Kuu, yanakuwa regulated, na kwa sasa hivi tuna makampuni manne ambayo kuwa yamepewa leseni na Benki Kuu. Kuna kampuni inaitwa EFTA, inashughulika sana na zana za kilimo. Kuna kampuni inaitwa Salute, inashughulika sana na mambo ya ukopeshaji wa magari na vitu vingine kama hivyo. Kuna kampuni inaitwa Alios, inaingia kwenye zana za kilimo na ukopeshaji sana wa magari. Lakini kuna kampuni mpya inaitwa PASS ambayo kuwa ukiangalia mwelekeo wake ni kuwa itakuwa inaingia sana kwenye zana za kilimo. Kwa hivyo namna ya kupata, unakwenda kwenye kampuni yenyewe inahusika, na ukifika pale Watakufahamisha namna ambayo kwa mikopo wanayotoa na wewe utachagua mkopo wako ulionao. Namna ya kupata mkopo, mara nyingi unakuwa unalipa kiasi kidogo cha fedha kutokana na thamani ya zana yenyewe, kama ni zana ya kilimo, alafu baadaye unaendelea kulipa taratibu. Kwa hivyo kama zana ya kilimo wameikisia kama itakuwa na maisha mazuri ya kuweza kufanya kazi kwa miaka 4, tunasema ni useful life, it means utalipa taratibu katika kipindi cha miaka 4. Na baada ya miaka 4 ikimalizika, mashine inabakia kuwa zana ya kilimo inabakia kuwa ya mkopeshwaji. Yeah.
Inaelekea elimu hii bado haijafika kwa wananchi wengi hapa nchini. Benki Kuu ina mkakati gani sasa kuwafikishia wananchi wengi ili waweze kufaidika na huduma hii ya karadha?
Asante ndugu mtangazaji. Njia moja Benki Kuu inayotumia ni kama hii ambayo kwa niko hapa ya kuandaa vipindi kwa ajili ya kujua ni vitu gani ambavyo kwa Benki Kuu tunafanya. Na kwa sababu tunasimamia makampuni ya karadha, tunapata nafasi ya kuelezea makampuni ya karadha. Tayari nimetaja yako makampuni 4. Lakini jingine ambalo kwa tunatumia, bahati nzuri tunakuwa Benki Kuu tunashiriki katika kila maonyesho ya Sabasaba na maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya biashara na maonyesho ya kilimo. Tunashiriki maonyesho ya biashara kwa sababu makampuni ya karadha yanashughulika na mambo ya biashara, mabenki yanashughulika na mambo ya biashara. Lakini tunashiriki na Nane Nane kwa sababu makampuni ya karadha, mabenki na taasisi nyingine za fedha zinakuwa zinatoa mikopo kwa ajili ya kuimarisha kilimo nchini pamoja na kukuza uchumi. Kwa hivyo mteja, mtu yeyote anapokwenda Sabasaba pale atapata vipeperushi ambapo kwa vinaelezea utaratibu, kampuni ya karadha inafunguliwaje, ataona kampuni za karadha tulizonazo ni ngapi na ni wapi anaweza kwenda na kupata mkopo. Na ndugu mtangazaji, ni kitu muhimu sana makampuni ya karadha, kwa sababu unakuwa huhitaji kuwa na pesa ya kwenda kununulia. Huhitaji kuwa na pesa yani milioni 70 ya kwenda kununulia trekta. Unahitaji kuwa na pesa ya kulipa kidogo mwanzo ili upate trekta. Unafanya kazi alafu unalipa katika muda wa miaka 4, 3 au 5 utakavyokubaliana na kampuni yenyewe.
Na taratibu zinakuwaje? Kwa sababu ni mkulima, tuchukulie yuko kule Meatu, ana shamba lake la pamba, anataka kukopa trekta, wanakuwa wanamfahamu huyo mkulima kiasi kwamba wakamwamini mpaka wakampa hiyo trekta, au inakuwaje?
Kama nilivyosema, kwenye makampuni ya karadha huhitaji kuwa na dhamana ya mkopo. Dhamana ya mkopo ni trekta lenyewe, na kwa sababu trekta linakuwa ni la mkopeshaji, yani mkopeshaji kwa hapa nakusudia kampuni ya karadha. Kwa hiyo na hatimiliki bado inaonekana kama ni ya kampuni ya karadha mpaka pale unapomaliza muda wako wa malipo. Kwa hivyo kampuni za karadha hazina mashaka sana na wakopeshwaji kwa sababu dhamana ipo. Lakini vile vile wanachofanya chengine ni kuja kuangalia tu, je, kama unakwenda kulima shamba lipo, na unaeleza kama utalima kwa biashara, unaeleza mikakati yako ya kulima biashara kwa biashara, baadaye wanakupatia trekta. Kama ni gari wanakupatia gari. Hatimiliki ya gari inabadilishwa baada ya kumaliza kulipa mkopo.
Sasa ni shughuli gani za kiuchumi ambazo zinaweza kupatiwa mikopo hiyo ya karadha?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyozungumza mwanzo, moja kwa moja tunakwenda kwenye ishu ya kilimo. Kilimo, na kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili. Kwa hivyo makampuni ya karadha yanasaidia sana katika kuinua kilimo. Ukiinua kilimo wa nchi hii utakuwa umeinua uchumi wa nchi hii. Kwa hivyo sekta moja ambayo kwa imejikita sana ni kwenye kilimo, lakini nilizungumzia habari ya magari. Kuna Salute, kuna Alios, kuna wanakopesha magari. Unaweza ukawa na kilimo lakini kama hakuna usafiri, kinachozalishwa hakifiki. Kwa hivyo wanashughulika kwenye kutoa zana za usafiri, malori, gari za kawaida. Kwa hivyo kwenye, tuseme kwenye kwa Kiingereza tunasema transportation sector. Wamejikita huko. Lakini kwenye madini kuna mitambo ya kuchimba na kutafuta madini. Zimejikita huko. Unataka mtambo wa madini, unakwenda unaonyesha unachimba madini gani, una mgodi gani, unakwenda pale wanakutafutia mtambo wa kuchimba madini. Na utalipa kiasi kidogo, labda 1 tu chini ya 5, halafu 4 chini ya 5 utaendelea kulipa taratibu taratibu katika kipindi labda cha miaka 4. Sekta kubwa ambazo kwa naona watakuwa zinasaidia sana ni kwenye kilimo, madini, Usafirishaji, uvuvi ndio sekta ambazo kuwa zinajikita sana.
Na ni faida gani haya makampuni ya karadha yameweza kutoa kwa umma tangu mmeanza kusimamia hizo taasisi?
Faida ambazo kuwa imetoa ni kama nilivyosema, wameelekeza nguvu zao sana kwenye kilimo kama EFTA. Kwa hivyo kuna watu ambao, kuna wakulima ambao kuwa walikuwa hawana uwezo wa kununua trekta, lakini leo ana trekta analima. Amelima, amekaa na trekta miaka 5, limekuwa lake, lakini trekta lile limeisha, akaona hawezi kulitumia tena, amerudi kwenye kampuni ya Karadha, sasa hivi ana trekta jipya analima. Lakini kuna makampuni haya ya usafirishaji niliyozungumza. Kuna watu wana malori wanasafirisha bidhaa zao kutoka Tanzania, wanapeleka Uganda, wanapeleka Kenya, wanapeleka nchi jirani. Kwa hivyo bado imetoa faida kubwa sana. Una hela kidogo, mtaji mdogo, lakini kwa kuwepo makampuni ya Karadha unakipata kile unachotaka.
Labda kuna changamoto yoyote wewe ukiwa kama meneja wa usimamizi wa taasisi za fedha mnakumbana nazo katika kusimamia hizi kampuni za karadha?
Changamoto kubwa ambayo kuwa tunapata ni malalamiko kutoka kwa wateja, na huwa tunayashughulikia. Lakini tunagundua kama kuna tatizo kubwa sana kwa wateja.
Malalamiko yao unasema malalamiko ya aina gani labda?
Malalamiko ya kuwa nilipewa trekta, nimefanya kazi miaka 2, alafu wamekuja wamelichukua. Lakini tunachogundua ni kuwa amepewa trekta, amefanya kazi miaka 2, alafu akasita kulipa. Katika kipindi labda viwili au vitatu ambavyo kwa vimekubaliwa. Kwa sababu bado hawajabadilisha hati miliki ya trekta lenyewe, kampuni ya Karadha inakwenda kuchukua kwa ajili ya kurejesha pesa zake iliyobakia. Sasa challenge kubwa au changamoto kubwa iliyopo Tanzania ni kuwa wakopeshwaji huwa wanafikiria wamepewa zawadi. Unakopa kwa maana ya kutumia kitu fulani, lakini wewe unakwenda kufanya matumizi mengine. Unashindwa kulipa au pesa unapata pesa, lakini zile pesa unazopata baada ya kwenda kulipa kwenye kampuni iliyokukopesha unakwenda kutumia kwenye matumizi mengine. Baadaye kampuni inakuja inachukua mtambo wake. Kwa hivyo hii nafikiri ni kuwafanya Watanzania waelewe tu kama unapokopa unatakiwa ulipe, na unapotumia zana ambayo kwa umekopa uwe na matumizi mazuri ili uweze kurejesha mkopo wako.
Hamjapata changamoto labda mwingine ndio hivyo anakopa trekta analitumia vibaya kabla kipindi kile hakijaisha, anasema basi wacha walichukue trekta lao. Changamoto kama hizo hamkumbani nazo?
Changamoto kama hizo sio sana. Changamoto ambayo kwa inatokea kubwa ni ya ulipaji. Kwa mfano kama tunapozungumzia tractors, kuna wakulima wanasema kwa tumeambiwa tulipe katika kipindi cha miaka 4, lakini kuna msimu ambao kwa sio wa kilimo. Kwa hivyo tunashindwa kulima na kampuni inalazimisha. Kwa hivyo ninachoshauri tu wakulima au watumiaji wa makampuni ya Karadha, wateja wa makampuni ya Karadha, unapokwenda kuchukua mkopo, namna ya ulipaji wa mkopo, makubaliano ya ulipaji ya mkopo uendane na wewe jinsi unavyozalisha. Kama unazalisha kwa msimu, eka mkopo wako uwe unalipa kipindi kile cha msimu wa mavuno. Lakini kama ni kampuni ya gari unasafirisha mizigo ya kwenda labda nchi jirani, unajua kama kila mwezi nasafirisha, eka kila mwezi kama unalipa. Yaani ni utaratibu tu wa kuweka nalipaje, unakubaliana na kampuni ya Karadha. Na ni muhimu sana wakati ule wa kukubaliana kwenye mikataba, mkakubaliana kabisa kama mimi nitakuwa nalima, navuna mwezi wa 7, kwa hivyo mkopo wangu nitakuwa nalipa mwezi wa 7. Alafu labda mwezi wa 12 pale navuna, lakini mavuno sio makubwa sana, kwa hivyo pale nitalipa kidogo kiasi fulani, mnakubaliana. Lakini la pili ni riba. Tatizo kubwa ambalo kuwa tunalo kwa watu wetu ni elimu ya fedha. Tumekuwa na matatizo kidogo kwenye riba, namna ambavyo kuwa riba inawekwa kwenye makampuni ambayo kuwa yanatoa mikopo. Kwa hiyo watu wetu wanakuwa kama hawaelewi ni kitu gani hasa wanachotakiwa kulipa. Kuna zile riba zinazowekwa kwa mwezi ambazo kuwa ukiziangalia zinaweza zikuwa kubwa sana ukilinganisha na ile riba ambayo kuwa ni kwa mwaka. Kwa kuitamka unaweza ukaambiwa tu kwa mwezi unalipa 7%, ukafikiria ni ndogo. Halafu mwingine anakuambia kwa mwaka unalipa 12%, ukaona ni kubwa. Lakini ukweli hii ya mwezi 7% ni kubwa, kwa sababu chukulia 7 mara 12, mtangazaji unapata 87 6 sijui hapo 84. So utakuta riba ni asilimia 84. Ni hiyo ni kutokuwa na elimu ya fedha kwa watu wetu. Kwa hivyo ni muhimu unapokwenda kwenye kampuni ya karadha au kampuni yoyote ya ukopeshaji uangalie vizuri, je, riba ni kiasi gani? Ichukue riba, waambie kwa mwaka. Wakikwambia kwa wiki, wewe waambie kwa mwaka itakuwa ni kiasi gani, ili uhakikishe unapata riba ambayo kuwa inaendana.
Nashukuru sana. Nini sasa wito wako kwa hao wananchi wanaotaka kwenda kukopa katika hizo kampuni za karadha?
Wito wangu kwa wananchi ni kuwa tutumie nafasi ya kukopa kwa ajili ya kukuza uchumi wetu binafsi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa. Katika dunia hakuna biashara ambayo kuwa mfanyabiashara hakopi, na biashara zote duniani kunakuwa na sehemu mbili, kunakuwa na sehemu za mtaji wangu na sehemu ya ukopaji. Hiyo ndio biashara inakuwa. Kama ni kilimo, huwezi kulima kwa jembe la mkono siku zote. Kopa trekta, usiogope. Nenda kakope trekta, angalia tu makubaliano yakoje, namna ya kulipa kukoje, riba ikoje. Chukua trekta, nenda kafanye kazi, utafanikiwa. Kama ni usafiri, nenda kachukue lori, Uangalie tu namna ya kulipa, namna riba ilivyo, saizi ambavyo kwa inalipwa na namna ya kulipa. Kama ni zana za uvuvi, nenda kachukue boti au kachukue zana za uvuvi. Fanya, ndio uchumi unakuwa, utakuwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini mwishoni utakuwa kwa taifa. Na nia ni kukua kwa uchumi wa taifa, ili kila mtu aweze kufaidi matunda ya taifa hili.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha IJUE Benki Kuu ya Tanzania, ambapo kama nilivyoeleza hapo awali tuko na Bwana Nassor Omar ambaye ni meneja usimamizi wa taasisi za fedha nchini. Sasa Bwana Nassor Omar, hebu tueleze kwa kifupi kuhusu hizi kampuni ambazo zinatoa mikopo ya nyumba. Mpaka hivi sasa Benki Kuu mmesajili taasisi ngapi ambazo zinatoa huduma ya mikopo ya nyumba?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasajili makampuni ambayo kuwa inatoa mikopo ya nyumba, kwa kizungu wanaita housing company au mortgage financing company. Nia ya makampuni haya ni kuendeleza, kuleta motisha ya kujenga nyumba ili Watanzania wawe na nyumba nzuri za kuweza kuishi, kwa sababu katika maisha tunaambiwa, mwalimu alituzungumzia vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ni mahali pa kuishi, lakini chakula kilicho kizuri na nguo ya kuvaa. Ndio vitu basic thing katika vitu muhimu sana katika maisha ni hivyo vitu vitatu. Sasa serikali kwa kujua kama kuna haja ya kutoa motisha ya watu kujijengea nyumba, ikaomba Benki Kuu, ikataka Benki Kuu iweze kusimamia utoaji wa leseni pamoja na kusimamia makampuni ya nyumba. Kwa sasa tuna kampuni moja ya nyumba ambayo kwa inaitwa First Housing Mortgage Company. Ipo Dar es Salaam, inashughulika na kutoa mikopo ya nyumba. Lakini vile vile serikali ilianzisha kampuni moja ambayo kwa inaitwa Tanzania Mortgage Refinance Company. Hii inasaidia kuongeza, kampuni hii nia yake ni kuongeza ukwasi kwenye mabenki ili iweze kutoa kutoa mikopo ya nyumba. Kwa hivyo mabenki wakiwa na mikopo ya nyumba wanaichukua wanaipeleka kule TMRC, alafu TMRC wanatoa tena hela kwa mabenki ili waendelee kukopesha hiyo mikopo ya nyumba yenyewe. Kwa hivyo kampuni inayoshughulika moja kwa moja na kutoa mikopo ya nyumba ni moja, lakini kuna kampuni nyingine ambayo kuwa inaingiza ukwasi kwenye mabenki ili iweze kutoa mikopo ya nyumba.
Na tangu mmeanza kusimamia hizi kampuni zinazotoa mikopo ya nyumba ambayo mmesema mpaka sasa mmesajili moja tu, ni unaona mwitikio ukoje wa wananchi kwenda kuchukua hiyo mikopo ya kupata huduma za nyumba?
Mwitikio ni nzuri. Kwa mfano nianze na hii ya niliyozungumza, Tanzania Mortgage Refinance Company ambayo kwa inaingiza ukwasi kwa mabenki kwa ajili ya kukopesha. Kabla ya kuanzishwa hii kampuni, ukopaji wa nyumba kwenye mabenki ulikuwa ni mdogo, lakini sasa hivi ukiangalia mabenki mengi yanakopesha kwa kutumia ukwasi wa TMRC. Kwa hivyo imeongeza sana na wananchi wanaendelea kujenga nyumba.
Na hii kampuni ambayo kwa inashughulika moja kwa moja kutoa mikopo ya nyumba imeanza kazi kama miaka 3-4 iliyopita, lakini sasa hivi wameanza kutoa mikopo ya nyumba. Kwa hivyo taratibu taratibu inakuwa taratibu, lakini tunategemea kwa itakuwa na mafanikio mazuri baadaye.
Na una wito gani sasa kwa wananchi kutumia fursa hii ili waweze kutambua hizi kampuni ambazo zinawawezesha kuweza kupata mikopo ya nyumba au wakaenda kwenye benki zao na kupata mkopo wa kuweza kupata huduma hiyo?
Sisi nafikiri tulichelewa kidogo. Ukiangalia wenzetu Ulaya, Asia, hata Afrika Kusini tu hapo, humkuti mtu anajenga nyumba kutokana na hela ya mshahara. Kwa sababu ukisema najenga nyumba kutokana na hela ya mshahara utalimbikiza, lakini unaona haifiki. Kwa njia nyingine unaweza ukajikuta unatumbukia katika wizi kwa ajili ya kujenga nyumba. Lakini tumia makampuni haya, nenda kachukue mkopo wa nyumba, alafu utajenga nyumba yako nzuri tu ambayo kwa inakutosha kuishi, unalipa taratibu. Unalipa kwa miaka 15 au miaka 20, taratibu kabisa. Baada ya kusema nadundukiza nyumbani ili zitimie nijenge nyumba, ambacho kwa ni kitu kigumu, twende tukatumie makampuni haya ya nyumba. Nenda benki, chukua mkopo wa nyumba, katumie kujengea nyumba yako, alafu utaendelea kulipa taratibu taratibu. Nenda kwenye kampuni ya First Housing Mortgage Company, nenda kachukue mkopo wa nyumba, alafu baadaye utakuwa unalipa taratibu taratibu, kila mwezi utakuwa unalipa, kila mwezi utakuwa unalipa, lakini tayari nyumba unayo huko. Faida yake ni nini? Faida yake kwanza, wakati umechukua mkopo na kujenga nyumba yako, hulipi kodi. Ile kodi ambayo unategemea kwenda kulipa kwa mwenye nyumba, ile ndio unakwenda kulipia mkopo wa nyumba ambao kwa baada ya miaka 15, miaka 20 ni ya kwako. Kwa hivyo mimi niwafahamishe tu Watanzania kama kuna hii mikopo ambayo kwa inatolewa na mabenki, lakini inatolewa na kampuni ambayo kwa imeanza rasmi kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba. Waende wachukue mikopo ya nyumba ili tuweze kuishi vizuri.
Nakushukuru sana, asante sana mtazamaji wetu. Umejionea namna gani Benki Kuu inasimamia taasisi mbalimbali za fedha hapa nchini. Umeona kwamba unaweza ukafaidika kwa kwenda kukopa kupitia makampuni yanayotoa huduma za karadha, ambapo unaweza ukapata trekta, vifaa vya uchimbaji wa madini na kadhalika. Na kuhusu nyumba, unaambiwa kwamba usijiumize ukalalamika huna nyumba. Unaweza ukajenga nyumba yako kupitia kwenda kukopa katika taasisi zinazotambuliwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Natumaini umefaidika na kuelimika kiasi cha kutosha kuhusiana na namna gani Benki Kuu basi inasimamia hizo taasisi za fedha kuonyesha kwamba ziko imara na thabiti kwa ajili ya kukuhudumia mwananchi. Na mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Na kama kawaida, endapo utakuwa na swali, oni au ushauri, usisite kuwasiliana nasi. Tuandikie kwa barua pepe botcommunications@bot.go.tz au info@bot.go.tz. Naitwa Vicky Msina na kushukuru na kwaheri.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo.